Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Madam T, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza, naomba tubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri inayotoka na ya kisasa kila siku. Usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Asanteni sana vipenzi vyangu kwa comment zenu. Na leo nataka nijibu comment ya mmoja. Aliniambia kwamba naongea haraka sana, so nipunguze kuongea haraka, niongee taratibu nikiwa naelezea aina hizi za mishono vizuri. Kwa hiyo nitapunguza kuongea haraka, nitakuwa naongea taratibu taratibu ili muweze kunielewa vizuri, na najua hilo lilikuwa ni tatizo la watu wengi. Kwa hiyo nitapunguza kuongea haraka haraka, nitaongea taratibu taratibu ili wote tuweze kuelewana. Na siku ya leo nimeweza kuweka mixing mishono, ambayo mishono hii unaweza ukaivaa ofisini na sehemu nyingine, lakini pia kuna aina za mishono zile za wedding nimeweza kuweka hapa. So baki na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kuona mishono mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, kwa sababu ni classic, lakini pia quality yake ni nzuri sana. Hata ukiangalia ni mishono mipya kabisa ambayo imetoka. Na hapa tutaanza kudiscuss mshono mmoja baada ya mwingine kama kawaida yetu, lakini pia kuna ile program ya nilisema kwamba kuna mishono mitatu, rangi tatu zimeweza kuingia kwenye top 10, ambayo ni rangi ya manjano, rangi ya purple pamoja na rangi ya zambarau. Zambarau pamoja na damu ya mzee, yani ni purple, maroon pamoja na yellow. Hizo ndio rangi ambazo zimeweza kuingia katika top 10 ya mwezi. Kwa hiyo tubaki na sisi hapa ili tuweze kujionea. Siku itakuwa ni siku ya Jumamosi, sababu Jumamosi ndio siku ambayo tunafunga mwezi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi tutakuwa tunaonyesha hiyo mishono sasa hapo, kuona mishono gani itakuwa ina rangi gani ni nzuri kumzidi mwenzie. Lakini pia kuna ile mishono ya wiki ambayo tunaweka top 10 siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu tutakuwa na ile mishono ya wiki nzima. Kwa hiyo tutaanza namba 9, namba 10 mpaka namba 1. Kwa hiyo hapa nataka tuzungumze kitu kimoja. Mishono hii tuipangeje? Yaani siku ya Jumatatu tunapangaje? Jumatatu tuipange kwamba tuonyeshe namba 10, namba 9, namba 8 katika video moja. Then tuje namba 7, 6 na 5 katika video moja. Then itabakia namba 4 na 3 katika video moja. Then namba 2 na namba 1 inakuwa katika video moja. Ama tufanye namba 10, namba 9, namba 8 na namba 7. Alafu tuje namba 6, namba 5, alafu tuje namba 2, namba 3, namba 4 na namba 1. Niandikie kwenye comment hapo, nataka hizi video ziwe vipi. Maana tukisema tuweke kwa video moja moja au tuonyeshe video moja kwa mishono yote, sio kweli. Kwa sababu mishono ambayo imepigiwa kura ni mingi sana. Yaani ni mingi sana. Kwa hiyo ni lazima tuichuje. Tuichuje yani kuiweka katika makundi. Kwa sababu tukisema kwamba tunaweka katika video moja yote itakuwa sio sawa, na tutakuwa tuna makundi ya kuweka hiyo mishono. Kwa hiyo tutaanza na namba 10 mpaka namba 1. Kwa hiyo usipitwe na video zetu ambazo tunaziweka hapa, kwa sababu tuna upload video za mishono, lakini pia bado mchakato wa kupiga kura unaendelea. Piga kura mshono utakao kuwa unaitaka, na unapiga kura kutoka hapo chini. Unaandika tu comment mshono fulani nataka uingie katika top 10, au either unaweza kuweka comment yako yenye vikopakopa vingi.
Moja kwa moja najua mishono ambayo nimeiweka inastahiki kuingia top 10 na mishono yote ni mizuri. Ili tuweze kupata ile kinara ya mishono, tunakutana siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu kutakuwa na moto, kutakuwa na mambo mazuri sana. Yaani I mean weekend haitakuboa. Sababu pia tuna mishono ya weekend tunaweka hapa. Kwa hiyo usiondoke, hakikisha kwamba hupitwi na video zetu, hupitwi na mishono ambayo tunaweka. Kila siku tuna upload video za mishono ya kisasa, iwe ya birthday, iwe ya vacation, iwe magauni marefu, magauni mafupi, tunaweka. I hope katika video hii mtakuwa mmeenjoy sana. Hapa nataka sasa tuzungumze kitu kimoja kuhusu mishono ambayo nimeweka hapa, na tutaizungumza vizuri tu ili mpate kuelewa kwa wale madesigners. Tukianza na batiki bububu, hiyo hapo rangi zake zimeconnect na blue, yellow pamoja na red. Pochi ni ya rangi ya carrot. Aina hii ya mshono uko kwa mbele, lakini pia nimeweza kuweka nafasi ya nyuma kama hivyo tunavyoona hapo, na muonekano wake ni mzuri na wa kupendeza sana. Tukienda hapa tunaona rangi ni ya green lakini ina black kwa mbali. Kilemba kimetulia, muonekano wa dress yote ni nzuri na ya kuvutia sana. Tukienda hapa kuna aina nyingine ya mshono huo hapa ambao tunauona, ambao una maua maua lakini rangi yake ni ya cream, kilemba kimetulia. Lakini bado tuna pants ambayo ina rangi tofauti na rangi ambayo iko hapa kwenye kifua. Tukienda tena kuna aina nyingine za mishono ambayo ni main dress lakini ni nzuri, ambayo hiyo hapo ina mpasuo. Mikono yake unaona ni mikono ambayo ile imekunjwa kunjwa. Hata ukiangalia hapo unaona mikono imekunjwa kunjwa. Lakini pia tuna white color hiyo hapo na and black pouch pamoja na kilemba cha black. Muonekano ni mzuri na wa kuvutia na muonekano unasema yes, this dress ni nzuri. Hizi nguo ziko za aina nyingi, lakini nimeleta aina mbili tu, red pamoja na blue. Lakini pia kuna aina nyingine ya mshono ambao umeweza kuchanganyiwa rangi kama hivyo tunavyoona hapo. Ni mshono mzuri na wa kuvutia. Tukienda hapa tunaona bado bwanga inazidi kutufokea vipenzi. Hapa tunaona nguo nzuri kabisa ya wedding ikiwa na rangi ya green pamoja na maua. Nimependa kipepeo, ni kizuri na kimeweza kuvutia, hata ukikiangalia unasema yes jamani, kipepeo kimejua kuheshimisha sana hilo vazi. Hapa jamani, it's so sweet, na nimeweka hapa ikiwa fupi, lakini nimeweka kwa muonekano wa nyuma ili muweze kupata idea nzuri na ya kuvutia sana. Tukienda hapa tunaona aina nyingine ya nguo ni nzuri na imeweza kupendeza sana. I hope ndani ya video hii utakuwa umeenjoy sana, umefurahia sana, na asanteni sana kwa kunisikiliza, na mimi sina la ziada. Asanteni sana kwa kunisupport, kwa kufuatilia channel yangu, endeleeni kufuatilia, maana kila siku tuna upload video za mishono mizuri na ya kisasa. Mimi sina la ziada, asanteni sana, niwatakieni siku njema.